Tukiwa bado katika masuala ya siasa, ni kwamba maaskofu wa kanisa Katoliki sasa wanaitaka serikali kuwajibikia suala la ufisadi kwa kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanywa haraka iwezekanavyo na hatua kuchukuliwa dhidi ya watakaopatikana na hatia. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kongamano la maaskofu wa kanisa Katoliki, Askofu Phillip Anyolo, wamewaonya wanasiasa dhidi ya kampeini za mapema. Pia wamewapiga marufuku wanasiasa kufanya kampeini katika makanisa.
We wish to caution again and again our politicians to avoid inflammatory language and the tendency to set one community against another. There are those politicians known for uttering what amounts to hate speech. As election period is around the corner, let them promote peace and harmony among our communities.
It is important to note that church law forbids priests from engaging in politics or presenting themselves for elections to political positions. The nature of their calling makes them signs of unity to the people living in their jurisdiction. We have further stated in our earlier statements that as Catholic bishops,